Katika mizani hewani, msikilizaji, hapa ndani eka klini kwamba popote pale ulipo hapani 30 dakika zishakatika bado ile mwendo wa saa 10 saa za Afrika Mashariki.
Yes sir.
Hapa ilikuwa ni Nviiri the Storyteller, alafu
Naam.
Papa Soul.
bwana ndio bwana ndio tumeweka katika mizani hewani.
Naitwa Bensoul. Naam.
Nyimbo za kwanza mbili ambazo zimetoka kucheza sasa hivi ni zile ambazo zimewatoa kwa block kama zimeweka kwa limelight. Ya kwanza huyo alikuwa ni Bensoul, kibao ilikuwa ni Lucy.
Kweli kabisa. Papa Soul na Lucy.
Ama vipi?
Naam.
Alafu huyo ni Nviiri the Storyteller ilikuwa ni Overdose.
Yes sir.
Kama unavyosikia chini kwa chini hapo. Nyinyi mnaonaje vibao vya kwanza vilikuwa vinawatambulisha rasmi vizuri, vilitendea haki ama labda kuna ulemavu fulani ulitokea mahali?
Mimi nakwambia hapa yani kali sana.
Ala.
Mwanzo yani matchup ya leo imenifurahisha maana ni wamba ambao wako na tajriba kali na wote yani at some point walipitia Soul Generation pale.
Ala. Ndio. Alright. Aka.
Imefanya justice, imefanya justice, mwenyewe nimebambika.
Maridadi kabisa.
Ngoma hizi zikitoka najua nilikuwa mahali bado nawasumbua bana dada zenu, lakini haijalishi, haijalishi.
Yes, haya.
Zote zimeenda shule.
Alright. Maridadi kabisa. Binafsi unakaa namna gani?
Upande kwangu bwana, kwa haraka sana naona kwamba ni vibao ambavyo viko sawa. Ni mziki ambao umetulia, ni mziki ambao ukisikiliza mwenyewe unasikia kulala, unasikia raha fulani. Kwa hivyo kwangu naona hivi vibao vyote ni haki yake, ni haki yao.
Yeah. Ala. Alright.
Wameimba vizuri.
Maridadi kabisa. Mimi kwa muonekano wangu it is a breakout, sio kitoto. Aisee, inabidi tunaingia katika awamu ya pili katika mizani hewani pa. Tunasikiza za kwa ambazo zinapendwa na wengi sana.
Ni most popular.
Bwana, hapa sasa hivi utamu fulani.
Bro. Yeah.
Bwana msikilizaji, hivi ni vibao ambavyo vinapendwa na wengi ukizingatia kwamba is the sing along by the way.
Yeah.
Huyu ni Nviiri the Storyteller, Pombe Sigara ni moja kati ya kibao ambacho nafikiri kimechezwa sana mpaka sasa hivi kikichezwa, kinagusa hisia fulani.
Ni anthem.
Exactly.
Ai.
Ubavu mwingine huu wa huyu mwamba wetu Bensoul bwana, Extra Pressure nafikiri ni moja kati ya vibao ambavyo pia vimekuwa na pressure kivyake mpaka sasa hivi bado vinapendwa.
Extra pressure. Kweli. Hata funny story ya hiyo Extra Pressure ilikuwa ikae katika album ya kwake yani Bien, lakini kidogo Bien alikuwa hayamini sana.
Ndio. Ah.
Alafu Papa Soul akamwambia kama vipi, niachie mimi hiyo ngoma, na hivi sasa ni ndio imeenda zaidi, yani ukiangalia pale
Oh. Alright.
Sana. Kwa
mitaa ya
Ala.
hivyo sasa kwa hii ngoma sasa ni ya Bensoul sasa.
Spotify. Na Papa Soul.
Okay.
Wow.
Hii ngoma ni kali sana.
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 Kwa popular songs, very nice.
Unajua pia mbali na kuua tu unaona hichi kibao cha Extra Pressure, Bien amekuwa ama Baraza amekuwa akikipromote sana katika majukwaa mengi sana, hususan hapa Kenya, Tanzania, mpaka uzunguni limba hichi kibao.
Wameua wote wawili. Ala.
Kweli kabisa. Alafu tukienda katika hiki kibao kingine cha pombe sigara.
Alright.
Mwakumbuka juzi juzi bana kauli ya watu wanakada mambo na madawa madawa maji.
Yes, sire. Right. Kabisa.
Kijana yetu Nviiri bana alikuwa anawaunga mkono.
Ala.
Kumaanisha kuwa akimba hii nyimbo alikuwa yamaanisha kabisa. Pombe sigara mimi naweza acha.
Yes.
Si ndo maana kaunga mkono.
Lakini hawa wasichana.
Ah, esi.
Msikilizaji, mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa tunacheza vibao ambavyo wamefanya kolabo kali kali pande zote mbili. Nazungumzia Bensoul na Nviiri the Storyteller. Usiondoke, usibanduke wala.
Ukanishukisha
Namba hikitanda
najua misi hiki
Vile visa visa na visanga, zile vitu tulifanya.
sanga
Yani
anajulikana kama ni Nviiri the Storyteller akimshirikisha Bien
kabla ubadilishe namba.
Mana Badman.
mwenyewe.
Anasema kwamba kabla ubadilishe namba bado nakumbuka zile vitu tulifanya.
Imagine kitandani.
Tulifanyia wapi? Unajisai. Yaani mi nakwambia napenda mwanzo anakuambia kwamba baby tumejiseti, we are on the highway.
Hey.
Ala.
Tukafunga breki, tukaanza bishana, asking who is Diana, vipi mnajuana?
Ala.
Hii remix hii.
Ni remix.
Hii remix.
Mi nakwambia tuache kuongea sana. Achana Nviiri bwana.
Bwana, moja kati ya kolabo ambazo pia amezifanya nafikiri pamoja na kati ya Nviiri na Bien, nani alianza mwenzo?
Ndio.
Bien, si ndio? Amefanya na moja kati ya wasanii ambao ana feel comfortable now, naweza sema manake kutokana na ile kazi ambayo imetoka tu inaonesha
Ndio.
Aha.
hii ni sawa, iko sawa.
Baba, yani kuna mstari hapa inanigusa zaidi yani.
Iko sawa.
Atirika baba.
Baba yasema nilidelete, yani nilidelete namba yako.
Hapa
All right.
Lakini bado naikumbuka kwa moyo.
Yeah, can you imagine?
Ai.
Yani iko dipu.
Mwanangu inagusa sana.
I say,
Lakini hivi ndio unajua umepona. Unajua kitambo ngoma hii ikicheza ulikuwa kumbuka mtu mmoja.
Majonzi fulani, lakini saizi wengi.
Wakumbuka watu wengi.
Unajua angalia, Munga, punguza drama baby zitushike, washa kishada. Ai.
Hiyo mstari inavutia.
Nakwambia, hichi kibao achana nacho.
Bwana, tusogee kwa hichi kibao cha Bensoul na VB.
Vijana barubaru.
Kibao ka utamu fulani haka. Haka utamu fulani unakaonaje? Kana utamu fulani ama bado hakaja kolea?
Utamu mwingi.
Ala.
Utamu mwingi.
Kade kuko wapi? Unajua sikuelewi mwamba.
Omniscient bro, I am made in his image. Naruhusiwa kuwa kila mahali.
Au sio?
Utamu upo ama unakaa namna gani upande wako?
Mimi bwana chana niko sawa. Mimi napenda niko sawa by the way. Sana.
Unaipatia 100% moko.
Moja kwa moja.
Bwana, tukae sana msikilizaji, tunasogea katika the next category ambayo nafikiri itakuwa ni ya mwisho pa best love songs ya hao wamba. Ise itakuwa ni bora zaidi tuicheze moja kwa moja. Tukisikiliza tunaanza na ya kwanza kabisa itakuwa ni ya huyu ni Nviiri the Storyteller.
Yes sir.
Kibao kinajulikana kama nini? Kitenge. Alafu tuingie kwa mwamba anajulikana kama Bensoul.
Kitenge.
Hatukai sana mzee.
Hiyo ni rani hiyo.
Alikuwe yuape.
Riff pia wajua? Ama riff wajua ni kule Nyali kule.
Anajulikana kama Bensoul msikilizaji, kibao pedi. Hapa ni 420 vibes, ukizingatia kwamba ni 2 dakika zimesalia ndio gonge mwendo wa saa 11 saa za Afrika Mashariki. Hakika clean kwamba tumeweka ngoma ambazo ni za mapenzi. Both huyu anajulikana kama nani, Bensoul, alafu pia ni Nviiri the Storyteller.
Nviiri.
Kibao ambacho kimetoka kutuchezea sasa hivi Kitenge.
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 Bwana, kibao kipi ambacho unaona kiko vizuri kimekupeleka shule penyewe?
Kadi ya kanzae bana.
Hii ni ngumu bwana.
Hii ni ngumu.
Pedi yavutia.
Maridadi.
Kitenge tumeshonesha.
Ala.
Unajua kitenge mimi naipenda sana. Hususan hii verse ambayo inasema kwamba ati tukifanana penzi ni ya milele, nyoa rasta mzazi ya kupenda.
Nyoa dread ufurahishe mzazi.
Kwa hivyo nyoa rasta kumbe unapendwa na mzazi. Lakini napenda vile mwisho mmaliza na mbona rasta mzazi asipende?
Tuulize Munga.
Rasta ni 420 bwana. Kama kawaida, mbona mzazi asipende rasta?
Nashangaa sijui kwa nini wazazi wengine wapende rasta, lakini
Lakini unajua rasta ni kitu kimoja kwa haraka sana. Unajua ukienda mfano Munga akija kwetu, madhangu atanifuata kando atasema haya, leta wageni kabisa nyumbani wa Ibe TV.
Wakora.
Unaona hiyo ndio shida sasa, sijui shida iko wapi ya rasta.
Ni dhana ya kitambo.
Dhana ya kitambo. Lakini hivi vibao vyote vimeenda shule. Mimi nasema
Alright.
Yes sir.
upande wangu anapatia 100% kwa 100 zote.
Ndio. Ala. Bwana, tukai sana, nafikiri pia mimi mwenyewe na vipatia 100 kwa 100, lakini pedi na ifeel zaidi.
Yes sir.
Ubavu wako kuna namna gani? Kitenge ama?
Kitenge.
Ala.
Kitenge kimeshona, pedi chavutia.